Bwana Yesu apewe sifa. Shalom, shalom mtu wa Mungu popote unapotusikiliza na kutufuatilia na kuendelea kufuatilia ujumbe wa siku za mwisho, ujumbe ambao unafunua siri ni mambo gani yanaendelea duniani na mambo gani yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho, lakini ni mambo gani mwanadamu afanye ili aweze kujua hila za shetani, aweze kumkimbia adui na mitego yake, hatimaye siku ile, siku ya washindi, akawe miongoni mwa watakaoshinda. Ni Mwalimu Chris Deogratias, ni kukaribishe sana katika mwendelezo wa somo letu zuri. Leo ni sehemu ya pili ya somo letu, mambo matatu muhimu ambayo ni kama funguo tatu za kuingilia ufalme wa mbinguni. Sehemu ya kwanza tuliweka utangulizi na tukasisitiza, tukasema wenzetu wenye akili walimuuliza Bwana Yesu kwamba wafanye nini ili wapate kuingia mbinguni. Kwa hiyo jambo lile la msingi hata sasa wenye akili huwa wanajiuliza sana. Na katikati ya mkengeuko wa imani, uwepo wa imani nyingi duniani, bado wenye akili wanaendelea kujiuliza sana. Maana unamsikia huyu anazungumza hiki, mwingine anazungumza hiki, kiasi kwamba wengi wanakanganyikiwa. Kwa hiyo jambo la msingi au mambo ya muhimu sana ambayo Biblia ina mambo mengi, lakini yale mambo tunaweza tukaweka kwenye makundi makubwa matatu. Na hayo mambo Mkristo yote akiyafanya, au mwingine ambaye leo hii sio Mkristo, lakini ukisikia ukaamini na kuyafanya, basi hata ukifa mbingu zitakulaki, mbingu zitakupokea. Ni Mwalimu Chris Deogratias, channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Kama ni mara kwa kwanza unafungua, basi nikusihi sana subscribe kwa kugusa alama ya neno subscribe, kisha ikitokea alama ya kengele, gusa alama ya kengele ili video zetu Bwana anapotupa ujumbe mara moja, nasi tunapoleta uwe ukufikie moja kwa moja. Majira na nyakati vimekaribia mwisho. Naona sasa hivi Israeli wanajiandaa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Basi hiyo ndio ishara ya mwisho, ishara kubwa ambayo inatamatisha kipindi cha neema na inakaribisha kipindi cha dhiki kuu, utawala wa mpinga Kristo. Kwa hiyo hayo ni maandalizi. Kwa hiyo hatuna miaka mingi. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana. Sio muda wa kuangalia movie, sio muda wa kudili na mipira. Unaona dunia jinsi inavyokoleza mambo yake, mambo yanavyozidi kuwa mazuri duniani. Lakini Bwana Yesu akasema, au maandiko yanasema, wakati wadhanipo kuwa wana amani, ndipo uharibifu unapowajia kwa ghafla. Kwa hiyo majira na nyakati vimekaribia mwisho. Sasa hivi ni kama zama za Nuhu. Watu walikuwa bize na dunia, watu walikuwa bize na maisha, lakini fumba na kufumba, hata Nuhu alipowajia wakamwona ni mjinga tu. Huwezi ukatuambia habari ya mafuriko katika nchi ambayo hatujawahi kuona. Kwa hata sasa wahubiri wanaonekana ni wajinga tu, wanaonekana ni wazee, watu wako wanamwagilia mioyo mahali mahali. Lakini iko siku fumba na kufumbua, hayo mambo yote, kelele za anasa unazozisikia zitageuka kuwa kelele za sauti za vilio, maombolezo na kusaga meno. Heri yake mtu yule ambaye sasa Biblia inasema yatosha muda ulioutumia kwa ajili ya kumfurahisha shetani, kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya mwili, kwa ajili ya dunia hii. Lakini sasa ikiwa ni wa Bwana, ikiwa ni wa Mungu, ikiwa una hekima, mwenye akili ataishika njia ya uzima, njia ielekeayo Sayuni. Kwa hiyo nikukaribishe sana, nami pia naomba nimwalike Yesu Kristo, nimwalike Roho Mtakatifu ambao ni mwalimu kamili, ili tuanze katika uwepo wake. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mfalme wa mbingu na nchi, Yesu Kristo nayekuabudu. Asante kwa ajili ya neema hii Bwana umetupa tena siku ya leo. Tunalitia jina lako, tunalitia uweza wako na mamlaka yako ikatufunike kuanzia sasa. Tupe hekima, ufahamu na maarifa, tukaelewe na kulitenda neno lako kazi. Katika jina la Yesu Kristo ninamfunika hata mtazamaji na mfuatiliaji wa masomo haya. Bwana asiwe ni kwa hasara, bali hata akawa ananufaika, anafuatilia kwa faida. Asante Mwokozi, asante Jemedari. Ni katika jina lako lenye nguvu tunajikabidhi kwako na ninakabidhi ujumbe toka mwanzo hata mwisho. Bwana ukahusike mwenyewe. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana ninakushukuru. Amen. Kwa katika sehemu ya kwanza tulitaja hizi funguo tatu ambazo ukiwa nazo mbingu ni ya kwako, au mambo matatu muhimu ya kuyafanya ili uweze kuingia mbinguni. Tulisema jambo la kwanza ni imani. Sio imani tu, lazima umwamini Yesu Kristo. Ndio mjumbe pekee Ndiyo Mungu mkuu, mshauri wa ajabu, kama Isaya anavyotuambia. Huyu peke yake, hakuna mwingine wala hakuna jina jingine ambalo wanadamu wamepewa chini ya mbingu ambalo wakiliamini hilo wanaweza wakaokolewa. Kuna makundi mengi, shetani ameleta vigenge vingi duniani, lakini na amewainua watu wengi duniani ambao majina yao watu wao wameyaamini, wanafikiri yana nafasi. Lakini nikuambie, ni jina pekee waliopewa wanadamu wote duniani. Usiseme mimi ni wa dini fulani, si Mkristo, la hasha. Hakuna nabii, hakuna mtume mwingine yoyote ambaye kwa kumwamini huyo, kwa kufuata mafundisho yake unaingia mbinguni. Hakuna, ni Yesu peke yake. Ndio maana tukienda kwa ndugu zetu Waislamu, Qur'ani 41:63 anasema Isa bin Maryam ndio njia ya kweli, ni njia ya uzima. Ni Mtume Muhammad anasema mfuateni yeye, msimtilie shaka wala siwazuieni adui yenu shetani. Na katika Sahih Bukhari 3443 anasema mimi mwenyewe Mtume Muhammad ndio mfuasi wa kwanza wa Isa bin Maryam duniani hata ahera. Kwa mwisho wa nyakati mtume baada ya kuona alichokifanya na mwisho wa siku kudadisi, akagundua ya kwamba yeye mwenyewe sio lolote, si chochote. Ndio maana hata walipomuuliza akasema mimi mwenyewe sijui nitakavyofanywa wala mtakavyofanywa ninyi mnayeniamini. Kwa hiyo mfuateni Isa bin Maryam, ndiyo njia ya kweli, ndiyo alama ya saa ile, ndiye aliyepewa heshima duniani mpaka ahera. Hata yeye mwenyewe akasema ni mfuasi wa kwanza, japo kwa miaka yote katika utumishi wake hakumkiri Yesu kama inavyotakiwa. Kwa hiyo naomba unisikilize, usije ukasema mimi ni Muislamu, injili hii hainihusu. La hasha, hakuna mbingu ya Waislamu. Na kasome hata Qurani 1971 imeongea vizuri sana wapi unaenda endapo utakufa haujamwamini Yesu. Kwa naomba niwakaribishe sana. Kwa tulisema njia ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo unaposema ni Bwana, maana yake kiongozi wako, utaishi sawa sawa na neno lake. Alafu jambo la pili, Mwokozi maana yake ndiye aliyetoa neema ya ukombozi wa wanadamu wote. Jambo la pili tukasema ni ubatizo. Ni ubatizo. Sasa leo tutajikita sana kwenye ufunguo wa pili, yani ubatizo pamoja na ufunguo wa tatu ambao tulisema ni utakatifu. Ni utakatifu. Kwa hiyo kuna hayo mambo mawili matatu ya msingi ambayo ukiyafanya effectively utaingia mbinguni. Jambo la kwanza, lazima umwamini Yesu Kristo kuwa yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tulisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na kuendelea. Jambo la pili tulisema baada ya kumwamini Yesu Kristo lazima uwe na agano naye. Agano na Yesu Kristo unalifunga kwa njia ya ubatizo. Kwa leo tutajikita kidogo kwenye ubatizo na tutaenda kwenye utakatifu. Halafu sehemu ya tatu tutamaliza kuangalia uhusiano wa hivi vitu vitatu. Kwa hiyo naomba Roho Mtakatifu anipe wepesi kwenye kipengele cha ubatizo, twende kwa haraka kidogo. Kwa jambo la kwanza, lazima uwe umemwamini Yesu Kristo. Usiende kubatizwa kama haujamwamini Yesu Kristo. Hata wale waliobatizwa watoto katika ubatizo wa watoto wachanga, kibiblia hawajabatizwa. Majina yao kwenye kitabu cha uzima hayapo. Hawaingii mbinguni hata mmoja. Ule ni ubatizo wa kuzimu. Ni 666. Kwa kuwa ni ubatizo alioubuni Lucifer. Kwa hiyo anaweka alama yake watu wote waliobatizwa kwa huo ubatizo wake. Kwa hiyo usije ukajiona ni Mkristo ikiwa umebatizwa utotoni. Hapana. Kwa hiyo tukizungumza kwa habari ya ubatizo, tunasema ubatizo tunaweza tukautafsiri kulingana na maandiko. Kwa hiyo tunaweza tukawa na maana zaidi ya moja. Wale watu wasomi wanaweza wakaeleza jambo moja hata kwa nadharia nne. Mfano wanajifanya wataalamu wa chemistry wakidefine, wanasema wenyewe kuna kitu wanaita kwa mfano wanaweza akasema kitu wanaita atomic number au mass number. Anaweza akaeleza akatumia definition zaidi ya tatu, au oxidation state, au reduction au oxidation, ana definition nadharia kadhaa kuelezea jambo. Kwa hata sisi ubatizo tutauelezea ubatizo kulingana na nini? Na nadharia yake. Unaposema ubatizo kwa mujibu wa Biblia una maana kama tatu. Maana ya kwanza ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Kisoma waraka wa kwanza wa Petro anasema wakati wa Musa watu wote walipitishwa kwenye maji, au wengine walipita kwenye gharika ya Nuhu wakabatizwa wakawa wa Musa. Lakini na wale wengine kule kuzamishwa kukachukuliwa kama nini, kama ubatizo. Lakini leo anatuzungumza, anatuambia mambo haya ni mfano wa ubatizo unaotuokoa sisi leo hii. Nitasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 20. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wewe ukiwa umetulia na Biblia yako, soma kuanzia kule mwanzoni, lakini mimi nisome ule mstari wa 21. Anasema mfano au mstari ule wa 20 ni utafute watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja, siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu 8 tu waliookoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Ehe. Sasa hapa anapozungumza sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, anamaanisha ubatizo wenyewe ni ule wa Yohana wa mbinguni, ambao anatakiwa mwanadamu mzima mzima azamishwe kwenye maji, mwili mzima uingie kwenye maji. Sasa ni tendo la kuoga au kuogelea, wengine wanaweza kafananisha na hilo. Sasa hapo Biblia inasema mtu asije akadhania kwa sababu mwili mzima anazamishwa kwenye maji, asifikiri tunaenda kumuogesha au kuogelea au tunamsaidia kuogelea, hana swimming pool kwake, tunaenda kumuogelesha mahali fulani. La hasha, sio kuondolea uchafu wa mwili, maana hatutumii sabuni, sio kuoga, ila nasema ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Yaani ni wewe ambaye umesikia injili ya Yesu Kristo, umemwamini Yesu Kristo, umetubu dhambi, umempokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa kutimiza hilo agano na Yesu Kristo, kuleta kudhihirisha kwamba mimi niko serious, nimedhamiria kumhakikishia Yesu Kristo na mashahidi wa kibinadamu, basi unaenda hatua nyingine, ndio unabatizwa. Kwa hiyo kubatizwa ni jibu la dhamiri safi kwamba mimi Bwana Yesu nimesikia habari zako, nimesikia wewe, nikijiunga na wewe hutaki niwe mlevi, hata nikiumwa hutaki niende kwa waganga, maana ni watumwa wa shetani, hutaki ni beti, hutaki nivae masuruali kwa wale wanawake, hutaki nijipambe kama Yezebeli, hutaki niwe na wanawake zaidi ya mmoja. Sasa hayo yote nimeyasikia, lakini umeahidi ya kwamba wale watakao kuamini na kukufuata watairithi nchi. Sasa kwa kuwa kuirithi nchi ni thamani kuliko huu upuzi unaoendelea duniani sasa hivi, mimi nimekubali niache upuzi wa duniani, nipate hasara ya mambo ya kidunia, nikaipate mbingu. Kwa hiyo kujidhihirisha na kukudhihirishia, basi ninafunga hili agano mbele za mashahidi, ninabatizwa. Jibu la dhamiri safi. Kwa hiyo mtu aliyebatizwa kabla hajaamini, hajasikia habari za Yesu, watu waliobatizwa kwenye ubatizo wa watoto wachanga, naomba nisisitize tena, ubatizo wako ni batili, hautaingia mbinguni. Hautaingia mbinguni. Naomba nirudie tena, kuna maana kuna watu ni wataalamu, wamewaaminisha watu wanaamini ya kwamba ubatizo wa kikombe unawapeleka mbinguni. La hasha, hujabatizwa mpendo. Wa kusikia atasikia, lakini sikio la kufa halisikii dawa. Kama ni wa kuchomwa moto, hata tukahubilije lazima ukachomwe moto. Lakini ikiwa ni wa mbinguni, kwa kuhubiri huku na kwa kuhubiri wengine, Bwana atakupa neema ya kuelewa, neema ya kusikia, ujue ya kwamba ulidanganywa na waliokuongoza. Soma Isaya 9 mstari wa 16. Anasema walioongoza watu hawa ndio waliowapoteza, na Bwana hata kuhurumia. Maana Yesu alisema kipofu akikubali kuongozwa na kipofu mwenzake, wote wawili wataenda kuishia kwenye shimo, sio shimo la jalala la hasha, alimaanisha jehanamu ya moto. Kwa hiyo jifanye kipofu, lakini leo Bwana analeta wahubiri wanakuhubiria yaliyofichika, leo yanafunuliwa waziwazi. Uwe shupaza shingo ukakutane na hukumu ya wenye kiburi siku hiyo. Kwa hiyo ubatizo ni jibu la dhamiri safi kwamba nimesikia habari zako Yesu. Ni kama vile bibi harusi, binti amemsikiliza mawazo ya mvulana fulani, akaongea naye kwa maana kwamba waje waishi kama mume na mke, akasikiliza, akapima, akaona huyu nimemuelewa.
Basi wanachukua hatua, wanaenda mbele za watu. Wanasema sasa utanidhihirishaje kama you are serious? Umemaanisha? Basi nitie ndugu zako na ita ndugu zangu, halafu ni utamke mbele za ndugu zangu. Ndio sawa na ubatizo. Ndio maana tokea baada tu ya ndoa, yule mwanamke anaitwa kwa jina la mume wake, mama fulani, mama Mkapa, mama fulani, kwa jina la mume wake. Ndivyo hata wewe unaitwa Mkristo ikiwa umepigwa chapa ya Kristo, umebatizwa ubatizo wa Yesu Kristo. Wale wengine ambao wanajidanganya wanaenda kupiga goti kwenye vinyago, kwenye sanamu za Maria, sio Mkristo. Wamebatizwa ubatizo wa kikombe. Wewe sio Mkristo. Sio Mkristo, ni adui amekudanganya, amekupumbaza ujione Mkristo, hali ni mateka wa jehanamu ya moto. Tafsiri ya pili ya ubatizo, Biblia inasema ni kuzikwa. Ni kuzikwa. Ni kuzikwa. Sasa katika uzikaji, kuzika maana yake ni kuzamisha mnyama ardhini asibakize hata sehemu ya mwili wake. Tena kama ni binadamu, wale wataalamu wa kuzika wanajua. Wanasema wewe futi 6 linakunguta, utaenda kwenye futi 6 wewe. Kaburi linazama futi 6. Huonekani. Kwa hiyo watu wakienda wakizamisha tu sehemu ya mwili, wamefukia tu kwa mkono, mkirudi mkisema tumetoka kuzika, hauwezi kueleweka. Lakini kwenye kubatiza, jambo la ajabu, shetani amedanganya watu na watu wamedanganyika. Ubatizo unatakiwa kuzamishwa, kuzikwa. Yesu alikuwa mfalme, ndiye yeye ndio angesema mimi kwa heshima yangu nipe tu, Yohana nipe tu maji kidogo. Lakini alikwenda akabatizwa. Kwa nini alibatizwa? Sio kwa ajili ya dhambi. Walimedanganya watu kwamba tunabatiza watoto wadogo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. La hasha, dhambi haiondolewi bila toba. Yaani ubatizo wenyewe bila toba hauondoi dhambi. Kwa lazima ianze imani, mtu amwamini Yesu Kristo kama Bwana wa pekee, atubu dhambi. Halafu anapofika kwenye ubatizo, basi hata kama ni ondoleo la dhambi linakamilika hapo. Lakini dhambi inaondolewa kwa toba. Unapotubu ndio dhambi inaondolewa hapo. Kwa hiyo mtu asije kudanganya tunabatiza watoto wadogo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. La hasha. Dhambi iondolewe kwa toba. Labda ingekuwa vinginevyo, kila unapofanya dhambi mngeona kwa imani ile ile wanarudisha kuwabatiza. Yaani kwa nini wanabatiza tu mara moja? Dhambi haiondolewi kwa ubatizo usiofuatana na toba. Kwa hiyo kubatizwa ni kuzikwa. Na unazika utu wa kale, unavaa utu mpya. Kwa hiyo watu wasije wakasema kubatiza ni kule kule, maji si yale ya lahasha. Jambo la Mungu, Mungu akiliagiza lifanyike hivi, mwanadamu ukilibadilisha kidogo tu halibaki kuwa la Mungu tena. Kwa kuwa Mungu yuko mmoja, lakini kuna mwingine naye wanadamu wengi wamemtukuza kama Mungu kwao, basi unasema miungu wako wengi sasa. Na shetani naye anajiita Mungu. Kwa ukikengeuka huku kwa Mungu wa kweli, ukienda kinyume na Mungu wa kweli, ukikosea kidogo kwa kanuni za Mungu wa kweli, ujue umeanguka kwa Mungu mwingine ambaye ni shetani. Mungu akikwambia usizini, unapozini ujue uko umemwasi Mungu wa kweli aliumba mbingu na nchi, umemtii shetani, wewe ni wa shetani. Mungu anaposema usiende kubeti, usibeti. Sasa hivi kubeti ndio habari ya mjini. Vyombo vya habari vyote vinahamasisha kubeti. Wewe hebu jiulize, unatoa 1000 alafu mtu anakuzawadia milioni. Au wanawake disco disco disco, wanaume wanatoa 10,000, warembo bure kabisa. Hivi ni nani mjinga kiasi hicho? Au wewe msichana bodaboda anaacha kupeleka abiria apate 5,000, anakupeleka wewe shuleni na kukurudisha bure. Hivi ni nani unafikiri ni mjinga kiasi hicho? Ni nani ambaye hana akili, mwenye upendo? Ndio dunia jinsi ilivyo. Mtu akisema ninakupenda, usifikiri anakupenda. Upendo wa kidunia maana yake ni kukushawishi kwa ajili ya dhambi. Wauza zana za zinaa wanasema ukimpenda utamlinda. Yaani maana ukimpenda utatumia zana kufanya naye zinaa. Lakini kibiblia kumpenda maana yake utamuhubiria kweli, hautamuongoza kwenye dhambi. Haya mambo dunia shetani amebadilisha. Hekima imekuwa upumbavu na upumbavu umekuwa hekima duniani. Kwa hiyo mtu asije akakwambia Musa alimwambiwa apige mwamba mara moja, alipopiga mwamba mara mbili, sikiliza Bwana alivyomwambia, na ndio Musa rafiki mkubwa wa Mungu. Lakini siku hiyo anakaribia Kanaani, Bwana akamwambia nimekumbuka dhambi yako ya Meriba. Mimi ni Mungu wa haki. Nilikwambia piga mwamba mara moja, ukapiga mwamba mara mbili. Kwa kufanya hivyo Musa, haukunitii mimi, umemtii Mungu mwingine.
Kwa hiyo Mungu anaposema ubatizo wake ni mtu mzima aliyeamini, anayetubu, aliyemwamini Yesu Kristo, alafu ndipo abatizwe tena. Ubatizo wake ni wa kuzamisha, sio kikombe kunyunyizia kichwani au visima vile. Ubatizo huu shetani ameuleta kama wa kisasa kwenye makanisa, hata yale yaliyoshika kweli hapo mwanzo. Hizo zote ni batizo za kuzimu, zote ni za kuzimu. Aliyebatizwa, hata wewe unayejinadi umeokoka, ikiwa umebatizwa kwenye ubatizo wa swimming pool, ubatizo wa visima, wewe umewekwa alama ya mpinga Kristo, umemtii Mungu mwingine. Shetani alipoona ubatizo ni jambo la msingi, linaweza likamkosesha mtu mbingu au likamruhusu aingie, akaamua kubuni batizo zake. Ndizo zile tulizisoma katika Mathayo 21 mstari wa 25. Anasema, nami nitaulizeni swali, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au ulitoka kwa wanadamu? Lakini mwanadamu sio mwanzilishi wa kitu. Ukiona mwanadamu amekibuni jambo, ujue hizo ni maarifa yametoka kwa Mungu au kwa shetani. Kwa kama ubatizo uliotoka kwa Mungu tayari unapatikana katika Biblia, neno lake. Alafu ubatizo mwingine waliojitungia wanadamu, manake wamefunuliwa na shetani, lengo awanase kwenye mitego yake. Kwa hiyo ziko batizo nyingi za shetani duniani, na madhehebu au dini zimezipokea zikidanganya watu wake na kudanganyika, wakiwaambia, wakiwaidia uhuru, kumbe ni wana wa utumwa na jehanamu inawasubiri. Ubatizo wa ukikombe cha watoto wachanga ni ubatizo wa kuzimu. Ubatizo wa visima ambao shetani ameupenyeza mpaka kwenye makanisa yanayohubiri wokovu, kama vile alivyopenyeza mawigi, alivyopenyeza mapambo, alivyopenyeza masuruali kwa wanawake, ndivyo hivyo alivyopenyeza hata ubatizo wa bandia. Lakini pia unaona sehemu nyingine ukichukua hata simu yako utakuta wengine wanabatizwa wanalala chini, mchungaji anakanyaga migongoni mwao, anapita juu ya watu wa shirika, ndio anasema ubatizo. Wengine wanatandikwa viboko, wengine wanashikiwa mishumaa, wengine si ubatizo wa aina nyingi zingine hata ni makufuru pia. Zote hizo ni za kuzimu. Ubatizo wa kweli tulisema ni ule ambao unapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 3. Anasema alitokea Yohana Mbatizaji, naye akahubiri katika nyika ya Uyahudi akiwaambia watu tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ukiendelea mstari wa 5 anasema ndipo akamwendea Uyahudi wote na watu wote walioishi katika nchi za kando kando ya Jordan, katika mto Jordan, naye wakawa wanatubu dhambi zao, kisha yeye anawabatiza. Kwa hiyo alipohubiri manake aliwajengea imani kuamini. Halafu katika mahubiri yake akawaambia watubu. Kwa hiyo wakawa wanatubu, na wengine walio nani wakawa wanaenda huko huko wanatubu, ndipo wanaenda wanabatizwa. Sio unambatiza mtoto mchanga. Hapana. Ubatizo wa watoto wachanga uliingia karne ya tatu, miaka ya 312 baada ya mfalme Konstantino kuamuru upagani uingie kwenye lile kanisa la kwanza na kuzaliwa kanisa chotara lenye upagani 70% na Ukristo 30%. Kanisa, dini la taasisi ya uvuguvugu, ndipo ubatizo na wale wafalme wengine walipoingia kwa heshima yao ndio ukaanza, sio wa Mungu. Na wala sikwambia mtu mbona katika Biblia inasema walibatizwa watu wote na wa nyumbani mwake. Wakisema wamebatizwa wote wa nyumbani mwake wote, tayari hapo exception imeshafanyika. Sawa na mtu anaposema siku hizi wanawake wa siku hizi malaya kweli, hamuhesabu mama yake. Yaani mama yake ameshamuondoa miongoni mwa wale wanaozungumzia. Mwingine anasema wanaume wa siku hizi waongo, anavyoongona yeye ni mwanaume, ana akili mwake ameshajiondoa, amejiweka kando. Ndivyo hivyo ambavyo tunausisitiza ulimwengu. Kwa hiyo sikiliza neno la hekima, mjue Yesu Kristo wa kweli, pokea wokovu wa kweli, ili siku ile usiende uchi mbele za Bwana. Kwa hiyo wokovu wa ubatizo wa kweli unapatikana hapo. Mtu anatakiwa amini injili vizuri, ametubu dhambi, ndipo baadaye akabatizwe. Vinginevyo tunajidanganya. Tunajidanganya. Wale wafalme walipoingiza hizo batizo na upagani ukaingia, mambo mengi, hata Krismasi zikaingia wakati huo, hata utatu ukaingia wakati huo. Sio Ukristo, ni upagani. Kwa hiyo usione hayo mambo kwa kuwa yameendelea, yamefanyika kwa karne nyingi, sasa hivi yamekuwa ni mila, inaonekana ni sehemu tu ya imani. Hapana, ni dhambi tu ikishazoeleka miaka mingi inaonekana ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida. Kwa ubatizo wa Mungu Hata ukisoma pia Matendo ya Mitume sura ile ya 3, watu lazima wasikie neno la Mungu, waliamini, watubu dhambi ndipo wabatizwe. Yesu hakubatizwa kwa sababu ya kuondoa dhambi, alibatiza kwa sababu moja tu ya kutupa mfano sisi wanadamu, ni ubatizo gani mbingu zimeukubali. Ndio maana yeye kaenda kubatizwa kwa kuonesha kwamba hata yeye anakubaliana nao na sio kinyume na hapo. Na ubatizo ni jambo la msingi. Mtu asije akasema ni maji tu yale, la hasha. Fuata kanuni za Mungu. Mungu atakukataa siku ile. Lakini pia ukisoma ile Bwana Yesu naye alipofika kwa Yohana, Yohana alipotaka kuacha kumbatiza akasema imetupasa kutimiza haki zote. Yaani baada ya kumwamini Yesu Kristo, kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, basi natakiwa nikafunge naye agano. Ni kama wanawake, unajua wanawake kwa nini wakipata na nini anang'ang'ania sana afunge ndoa? Anajua wana akili wanawake wa kidunia. Sasa wasikuzidi wewe Mkristo, lazima ukubali kubatizwa na ubatizo wenyewe sio wa visima. Usikubali kubatizwa ubatizo wa visima au ubatizo wa kikombe. Huo sio ubatizo wa Yesu. Utaikosa mbingu kijinga. Huwezi ukabatizwa kwa ubatizo wa kuzimu alafu itarajie mbingu ya mbinguni. La hasha. Ubatizo unakuunganisha wewe na Mungu yule ambaye kwa jina lake umebatizwa. Kwa ukibatizwa kwa ubatizo wa kuzimu, wewe ni wa kuzimu. Kuna imani nyingine wanabatiza kwa jina la mchungaji wa hiyo imani, mwanzilishi wa hilo dhehebu. Hao nao jiepusheni nao. Kwa mfano, labda mwanzilishi alikuwa anaitwa Paulo Komba. Kwa hiyo wote wewe unaitwa Francisca John Joseph. Ukifika hapo utaambiwa utaitwa Francisca Paulo Komba. Wote mnaingia, maana yake mnaingia kwenye kitabu cha bwana wake ambaye ni joka kuu au shetani. Ukiona imani wanalazimisha wote wa imani wote mnaitwa majina. Yaani wanapangia majina ya kuitwa, ikimbieni hiyo imani. Ila ukipenda kubatizwa kwa jina la mchungaji, ni wewe, lakini sio iwe sheria. Ukiona sheria ni alama ya mojawapo kwamba hiyo ni imani potofu. Vinginevyo Wakristo wote tungekuwa na jina moja. Wote labda tungeitwa Emmanuel, lakini sivyo. Ubatizo ni muhimu sana. Mwingine atasema wale wezi wawili msalabani. Iko hivi, hata hospitalini mtu akiwa anaumwa sana huwa anaingia kwa daktari kinyume na utaratibu. Kinyume na utaratibu. Lakini ikiwa uko katika hali ya kawaida, hata kama umeenda kinyume na utaratibu, umeshafanikisha, umepanga sui, umekaa kwenye mstari tokea asubuhi saa 6 ndio unafika kwa daktari, hauna cheti na nini, atakwambia samahani, naomba uende ukaanze mwanzo. Ndivyo ilivyo ubatizo. Mtu akimwamini Yesu sasa, ikatokea ajali akafa, huyu ataokolewa kama kwa moto, ataingia mbinguni. Lakini ikiwa sisi tunayo nafasi, bado tumeokoka, tunayo nafasi, roho zetu ziko bado katika mwili na tuna muda, usiache kubatizwa. Timiza haki zote. Wewe unatakiwa utimize haki zote. Na mbaya zaidi yule aliyetoka kwenye dini alafu amefika kwenye maisha ya uokovu Yesu Kristo anakataa, anasema mimi nilishabatizwa. Ule ubatizo wa kwanza ndio maana unaung'ang'ania, sio ni shetani. Kwa nini unafikiri Mungu? Shetani ni mjanja sana. Vitu vya msingi anawafanya wanadamu wawe wepesi sana kuviacha. Vichekesho mmoja Bwakila anachekesha, kijana anamuuliza dada, dada umeolewa? Sasa nimeolewa lakini sio kivile. Yaani kama yule kaka anakaribishwa, kama atamsikiliza yule dada akiona ana point kumzidi mume wake, anaweza tu akavunja ndoa alafu akaolewa na huyu. Ndio maana nasema lakini sio kivile. Yaani hayuko serious sana na kuolewa kwake. Anaweza tu akavunja ndoa akaolewa na mtu mwingine. Lakini ubatizo huu wa kikombe, hey, mwingine yuko tayari, ambia mimi nilishabatizwa, sikubali. Anakubali hata kuacha imani anapogusa habari ya wokovu. Hajui ya kwamba ni adui, anamng'ang'ania afe katika kosa, akimwaminisha jambo ambalo ni hatari kwa wokovu, halitampeleka mbinguni. Shetani anajua anaweza sikufanye uwe mlevi, lakini kwa kosa fulani, jina baya tu, anajua wewe ni mali yake, amekupata. Ndio ujanja wa Ibilisi. Kwa mwanadamu lazima uwe na maarifa, ujue hila za shetani na jinsi ya kumkimbia. Kwa hiyo naomba nizidi kusisitiza zaidi na zaidi. Shetani ameleta batizo nyingi sana duniani. Ubatizo wa kikombe, ubatizo wa visima, ubatizo wa bakola, ubatizo wa mienge, Wengine wanalala chini, mchungaji anapita juu. Wengine wanalazwa kwenye uwanja nyasi mbichi, wanaambiwa ule mita square mita 1 ya nyasi mbichi kama mbuzi ndio kubatizwa kwako. Wengine bakora utandikwe mpaka mwili utengeneze alama za kudumu, nasema toba yako imesikika na wewe sasa ndio jina lako liko kwenye kitabu cha uzima. Wengine unaona kwenye mitandao mchungaji anawaosha binti, anamuogesha, anasema kwa maji ya upako ndio anaubatiza, anamtakasa. La hasha, ni makufuru, ni makufuru. Tumia akili vizuri mwanadamu, ni nyakati za mwisho. Sio kila asemaye Bwana Bwana, sio kila abebaye Biblia anamhubiri Yesu. La hasha, wengine wanamhubiri shetani kwa kivuli cha Yesu Kristo. Kwa hiyo hata batizo zichambue, ni ubatizo mmoja tu wa kweli. Kaangalia Mathayo sura ya 3, Matendo ya Mitume sura ya 3, lakini Matendo ya Mitume sura ya 8 utakutana na Filipo yule bwana anamuuliza Bwana maji ni ameanza kumhubiria toka muda mrefu, halafu baada ya kuamini na kutubu anamuuliza maji ni haya, nini kinanizuia? Ambia ikiwa umeamini. Sasa mtu ambaye hajaamini huwezi kumbatiza. Mtu hajatubu dhambi huwezi kumbatiza, kwa sababu ubatizo sio lengo la ubatizo, sio kumwogesha mtu. Kwa hiyo naomba nisisitize sana, mtu ambaye umebatizwa mchanga, ubatizo huo sio wa Yesu, utakukosesha mbingu. Umebatizwa ubatizo wa kikombe, hata kama ulikuwa mtu mzima, sio wa Yesu Kristo. Ni mwanzilishi yule adui. Nguvu ya haki miliki itakuvuta siku hiyo, sawa na wanawake wote wajipambao. Siku utakapokufa wewe utakuwa nyuma ya msululu wa Yezebel, kwa kuwa ulifanya mambo sawa sawa na Yezebel. Wewe uliyeua, muuaji wa kwanza ni Kaini. Usishangae siku ile kiongozi wenu wa dhambi ya kuua atakuwa mbele na nyie mtakuwa nyuma yake. Maana Yesu anasema atakapokuwepo kiongozi wako na wewe utakuwepo hapo. Kama ulimfuata Yesu kikamilifu, atakapokuwepo Yesu utakuwepo hapo. Lakini naomba niwasihi sana, shetani ameleta uokovu wa bandia leo. Makanisa mengi yanahubiri wokovu, lakini angalia, ukiona kanisa wanaruhusu wanawake wajipambe kiyezebeli, hawahubiri injili ya kweli, walishaiacha muda. Ukiona kanisa wameweka sanamu, Yesu hayupo. Ukiona taasisi wamehalalisha ushoga, hakuna Mungu, sio wa Kristo hao. Ila Yesu alisema wengine hadi watafika kufahamu siku ile wamekufa, wanafika wanagonga mlango wa mbinguni, Bwana anatoka kuangalia, mbele, si wajui mtoka. Sasa Bwana, tulikula na kunywa mezani pako. Sasa yeye sio mali yangu. Si wajui. Sio kila anayejidhania Mkristo ataingia mbinguni, la hasha. Wale tu waliotenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, hao ndio wenye nafasi. Ni kupambana. Hivi nilivyo, nikimaliza ujumbe nirudi niangalie mambo yote nimefuzu, nimeweka sawa sawa. Sio kila mtu ataingia mbinguni, la hasha. Kwa hiyo kwenye swala la ubatizo, andiko moja Paulo anasema sio mabatizo na nini, aliona kama mafundisho mambo ya nani ya manyonga. Hakumaanisha jambo lisilo na msingi, la hasha, ila anamaanisha ni vitu ambavyo ulitakiwa uvifanye mwanzoni sana. Kadiri ya unavyoendelea mbele katika hatua za Kikristo, unatakiwa utoke kwenye yale mafundisho ya awali, si kwenye kufundishwa bali sio kuwekea mikono, kuna ubatizo na nini, uwe umeshafuzu ufike kiwango kingine. Ndio maana nasema wakati unapotakiwa kuwa mwalimu, nyie bado mnahitaji mtu awafundishe mafundisho ya awali. Ndicho anachokizungumza, hamaanishi kwamba ubatizo sio kitu. Yeye basi angekataa kubatizwa, au wale watu walikuwa wanabatiza angetuambia tofauti. Kwa hiyo aliyebadilishiwa ubatizo, naomba nisisitize sana hapo. Mimi naongea sana kwa sababu kuna watu ambao sio walevi, sio wachawi, sio wazinzi, wamejitunza maisha yao, lakini wamebadilisha. Shetani amewachezea sarakasi kwenye ubatizo tu, na kwa hapo peke yake wanaenda kuchomwa moto jehanamu. Kwa ubatizo tu wanaenda kuchomwa moto jehanamu. Jamani, kubatiza ni kuwekea kitu alama. Kwa hiyo kwa mfano ukiona gari imeandikwa Tisu na nini, au wewe gari yako unaandika jina lako, maana unaliweka alama yako. Kwa hiyo ukibatizwa kwa ubatizo wa shetani, maana yake umemruhusu shetani akuwekee alama yake 666. Ukibatizwa kwa ubatizo wa mbinguni, maana yake umemruhusu Mungu mkuu, umemruhusu Yesu Kristo akuwekee alama yake. Huyu ni wa Yesu, anakuwekea alama. Shetani asikuguse, mapepo yasikuguse. Sasa wakati wa kufa hawa watu wanagawana, wanaangalia huyu ana alama gani? Ana 66 kushoto, Kundi la mbuzi huyo. Huyo ana alama gani? Ana muhuri wa Mungu, huyo ataingia katika mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo kwa kuwa tuna muhuri wa shetani, hata kama uliupokea bila kujua. Ndio maana Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani kukosa maarifa tu unaweza ukafa ujue. Unaweza ukawa ndani ya duka la madawa alafu unaumwa malaria kali, hujui ufanyeje, unakufa. Unapita njiani watu wanafuga mbwa wakali kwa ajili ya ulinzi, wameandika pale kwa Kiingereza kidogo au hata Kiswahili, haujui kusoma na kuandika, unakufa hivi kwa ujinga, kwa kutosoma kujua kusoma na kuandika tu. Kwa hiyo si una makosa kabisa, yani hauna kosa, lakini kosa lako ni kutokujua tu, ujinga tu, ujinga. Na ndivyo hivyo ilivyo. Watu wengi wajinga wamebatizwa kwa ubatizo wa kuzimu, halafu wanaitarajia mbingu. Jambo la tatu mpendwa, tulisema ni utakatifu. Sasa utakatifu kwa lugha rahisi, utakatifu ni kuishi maisha sawa sawa na neno la Mungu, maisha yanayompendeza Mungu, maisha yanayomuishia Yesu Kristo. Kila Yesu alichokiagiza kwenye neno lake unaishi hivyo. Huo ndio utakatifu. Utakatifu sio kuongea kufunga mikono, mpendwa. Utakatifu sio kutembea hatua taratibu, sio kuongea kinyo taratibu. Hapana, hapana. Utakatifu ni kuishi sawa sawa na neno la Mungu na vile Mungu anavyotaka. Huo ndio utakatifu. Kwa mtu yoyote, Biblia inasema mtu yoyote asiyafanye mateka kwa elimu yake ya bure. Yaani unaambiwa ukifanya hili nienda sehemu nyingine, sio ni Meatu ni wapi, sio ni Mwanza au wapi. Nikakuta mahali watu wa dini wameambiwa kuna makaburi ya watakatifu. Yaani wametenga makaburi ya watu wengine ambao hawahudhurii mambo ya kidini, yako kushoto huko. Halafu wengine wanaohudhuria na nini wako kulia. Hao wanasema tunaenda kwenye makaburi, makaburi gani? Makaburi ya watakatifu. Ha! Mambo ya ajabu sana. Watakatifu, kwa sababu kushika sheria za dini ambazo ni kinyume na neno la Mungu. Unajua hata kwenye shule zetu, bahati nzuri nimefundisha miaka kidogo. Tunapokaribia mahafali, ili kupunguza utundu na utukutu kwa tunaobaki nao, wale wanaoondoka tunawafanyia mahafali. Siku ya mahafali mbele ya wale wanaobaki tunatoa zawadi ya mwanafunzi mwenye nidhamu. Angalia hawa wanaobaki na wenyewe, utakuta kila mmoja anakusudia moyoni mwake. Kama ni usafi wanaanza kushindana, kama ni michezo hivyo hivyo. Yaani wale walio kwenye michezo wanafanya bidii zaidi, walio wasafi wanazidisha usafi, wenye nidhamu wanazidisha. Anasema aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Kwa hiyo ni shetani amefanya geresha, anakuita mtakatifu kwa kushika sheria za dini, sio neno la Mungu. Wewe unapiga goti mbele ya sanamu ya Maria, umevaa sanamu, unajiita mtakatifu. Dhambi ambayo Mungu anaichukia kuliko dhambi zote. Shoga, leo unaambatana na rafiki wa mashoga, alafu unajiita mtakatifu. Mambo ya ajabu sana. Heri haya mambo yangefanyika zamani, enzi za giza, watu hawajui kusoma wala kuandika. Lakini mambo ya ajabu, mambo yanafanyika katika kipindi cha watu kila mmoja akisimama, angalia vyombo vya utasikia ni ana PhD, ni doctor, professor, waziri, mheshimiwa, watu wa maana mno. Sasa hivi ukifika, Biblia inasema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Sasa hivi vyuo kila mahali, kila mmoja amefika elimu ya form 4, ndio msomi wa mwisho. Lakini mambo yanayofanyika ni ajabu. Wa Makonde enzi za wale wa missionary wa injili iliyochakachuliwa, walipowafikia wa Makonde, halafu wakakubali wa Makonde kwa mara ya kwanza kujiunga nao, wakaenda kwenye makanisa yao. Lakini baada wale watu walikosea, Mungu aliwadhihirisha, alitaka kuwajulisha hao watu kwamba hawa sio wanahubiri injili iliyochakachuliwa. Wakaenda kuoda sanamu kwa Wamakonde hao hao. Makonde alipopeleka sanamu, alafu wiki iliyofuata alipoirudi, alipoikuta, anaambiwa nenda kaanze kufanya ibada mbele ya ile sanamu. Akawaza, alikuwa hajasoma miaka hiyo, sijui kama kulikuwa na Makonde mwenye PhD au masters au degree, hatujui. Lakini wakasema kama hiki kinyago nilichokichonga mimi kule ndio mnakiita Yesu, basi haina haja. Kama mimi Mungu ndio namchonga mimi, haina haja kumfuata mbali. Wakajisemea kamsemo ka Kimakonde, wasema Yesu kusali siendi, Yesu nanchonga mwenyewe. Walikuwa na akili, walitumia akili.
Lakini leo tuna Wamakonde wana PhD, wana masters, angalia wanafanyiwa mambo ya kipuzi sana. Amechonga gogo mwenyewe, lakini siku ya pili amelikausha mwenyewe, amelipaka lipstick mwenyewe. Kesho anaenda kulipigia goti, ananiambia, "Ee Bwana, ninakuabudu na kukutumainia wewe, kwa sababu uzima wangu uko kwako." Sehemu ya gogo ameota moto. Sehemu ya gogo aligeuza kuni, ameokea mkate, amekula. Lakini kipande amekigeuza na kukigeuza kuwa tumaini. Usijiite Mkristo wala si mtakatifu, hata kama umetimiza mambo mengine yote ya dini yako, lakini umeenda kinyume na neno la Mungu, wewe si mtakatifu, ni wa kuchomwa moto. Na nikiwa kwenye dini, shetani akapenyeza uongo, akasema hakuna mtakatifu duniani. La hasha. Zaburi 16:3 nasema watakatifu walio duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Na Ibrania kutoka vitabu vyote nasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo fanya mazoezi ya kuwa mtakatifu. Kama Paulo anamwambia Timotheo, kufanya mazoezi ya mwili kunafaa, lakini kufanya mazoezi kuwa mtaua inafaa zaidi na faida duniani katika ulimwengu wa sasa, lakini pia katika ule ulimwengu ujao pia. Kwa hiyo fanya mazoezi ya kuwa mtaua. Ni nini? Ni mzinzi. Fanya mazoezi ya kujitenga na uzinzi. Ni mlevi, acha ulevi, mwamini Yesu sasa. Ni mwongo, jifunze kuanza kukataa, chukia uongo toka ndani. Anza kujifunza kuongea ukweli. Majira na nyakati vimefika mwisho. Utakatifu sio kunyoshewa kidole kwamba amekufa, siku aliyokufa mvua ilinyesha, kiangazi mvua imenyesha, basi huyu ni mtakatifu. La hasha. Utakatifu ni maisha halisi ndani ya mtu kwa kipindi chote alichoishi, sawa sawa na neno la Mungu. Na ndio maana Biblia Mungu anasema mtu atakayeishi maisha matakatifu usijivune mbele za watu, maana kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe. Bali ukiona maisha hivyo, basi jisifu ndani ya nafsi yako tu, lakini timiza wokovu wako kunyenyekea, kutetemeka na kuogopa. Kwa hiyo Biblia inatutaka tuwe watakatifu kama Bwana alivyo mtakatifu. Na ukisoma Ibrania, tusome Ibrania 12 ule mstari wa 14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo jitahidi wewe, ukisema unampenda Mungu alafu unaoishi nao huwapendi, maanake hauna amani nao, wewe ni mwongo. Kwa hiyo tafuta kuwa na amani na watu wote. Alafu jambo la pili, tafuta utakatifu. Tamani kuwa mtakatifu. Biblia inasema Efeso 4, alipoondoka Bwana Yesu aliteka mateka akafanya wengine kuwa walimu, mitume, wainjilisi ili wamfundishe Mkristo hadi afikie hatua ya ukamilifu wa cheo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo hatujafika hicho kiwango, lakini tunatakiwa kila mmoja afanye bidii, atamani kufanana na Yesu, atamani kufika hicho kiwango. Toka katika udhaifu. Jana mtu alipokukanyaga ulikasirika siku nzima, leo ingia kwenye maombi, mwambie Mungu, nakataa roho ya hasira, nakataa roho ya uchungu, maana uhasira ukaa katika kifua cha mpumbavu. Halafu toka hapo leo, kesho nini jingine? Uchoyo. Fanya mazoezi, ufike mahali kila kitu kiwe kimekuachia, ufike kiwango kile ambacho Bwana anakitaka. Mnajua sababu Yesu anachelewa kuja? Sababu kubwa ni mbili. Kuna watu ambao wanatakiwa hawajasikia bado, wakisikia injili wataokoka na majina yaandikwa katika kitabu cha uzima. Hao bado. Ndio maana Yesu anasubiri, anachelewa kuja. Ndio maana anahubiri, leta wahubiri wengi sasa hivi. Lakini sababu ya pili, wale walio ndani bado wengi tuna madoadoa. Mmoja mguu ndani, mguu nje. Masengenyo yapo. Wako wapaka poda, wako wapaka lipstick, wako dada zetu wavaa masuruali, wavaa mapambo, ni wengi, ni wengi. Kila Yesu akiangalia kanisa anaona bado lina takataka. Yezebeli anamuona amekaribishwa madhabahuni. Kwa hiyo bado hatujafika kule ule utakatifu kufanana na bwana harusi wetu. Wimbo ulio bora anasema tutafanyaje, sura ile ya 8, tutafanyaje siku umbu letu bado ni mdogo, hana hata maziwa. Tutafanyaje siku bwana wake atakapotaka kumposa? Kwa hiyo Yesu hao ndio wachungaji wanaulizana, hivi kanisa hadi sasa hivi hatujaliandaa, bado watu wako kwenye mawiki, bado watu kwenye ubatizo wa vikombe, bado watu wako kwenye starehe huko, bado wako kanisani, lakini kwa waganga wanaenda.
Kwa hiyo bado hawajafanana, hawajatimia, hawajafanana sawasawa na Yesu. Siku Yesu anapokuja hivi tutafanyaje? Tutafanyaje? Ndio wajibu mkubwa ulio leo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia unatakiwa uishi maisha matakatifu. Utakatifu ni kujilinda dhidi ya dhambi. Kila jambo ambalo Biblia imelikataza. Kwa mfano sasa hivi shetani anachofanya, anaangalia jambo gani ambalo Biblia imelikataza, ye wao kuzimu wanalifanyia promotion. Kwa mfano kubeti. Kubeti ni dhambi. Ni kosa kamali, ni dhambi. Lakini kuzimu wamemsaulisha mwanadamu, wamempa bize na mipira na nini, asiwe na muda kusoma neno. Halafu wanaleta sasa hivi kubeti na kamali, wanaleta mapromotion nini. Kila radio sasa hivi ukifungua wanakuambia baitisha kwa 1000 unapata milioni. Nani asiyependa? Uliza leo wenye simu. Wenye simu zao, kati ya kusanya watu random ovyo ovyo tu, kusanya watu 100 wenye simu zao. Uliza wangapi hawajawahi kubeti. Sio lazima hadi wamepata, kubeti kule tu. Achana na kupata. Kwa hiyo unaweza ukawakosa. Kati ya wanawake 100 hata wale waenda kanisani waulize wangapi hawajavaa sura au hawavai masura au hawajavaa hereni, unaweza ukawakosa. Kwa hiyo bado kanisa halijatakasika, halijawa safi. Bado kuna makando kando mengi. Wengine wako nje, anasema Yesu inabidi awalete ndani, lakini kuna wengine wako ndani ambao sio wazizi, sio kondoo wa Yesu. Ina muda ukifika watajidhihirisha wazi nao wanatoka nje. Kwa hiyo tunapishana hapo. Muda ukifika mizani ikikaa mizania, Yesu atakuja. Kwa hiyo naomba nikusihi sana mpendwa, huwezi kuingia mbinguni kama haujafuzu katika haya mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima imani. Imani ndio ufunguo wa mambo yote. Ibrania 11 anasema kama 10, kama hauna imani haiwezekani hata kumpendeza Mungu. Kwa lazima umwamini Yesu Kristo. Imani ziko nyingi sana, lakini imani ya pekee ni ile ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumkiri kwa kinywa chako. Sio kusema tu mimi ninaamini. Sisi tunamwamini kama nabii, la hasha. Lazima umkiri kwa kinywa. Bibi harusi hafanyiki kuwa bibi harusi bila kinywa chake kutamka mbele za watu kwamba ninampokea John kuwa mume wangu halali katika maisha yangu yote. Na hata akawa ana pacha wake, kiongozi wa dini yake akiuliza, we Mariam, uko tayari kumpokea Florence awe mumeo? Akinyamaza akaitikia pacha wake, hakuna ndoa itafungwa. Mama yake akasema huyu labda amepatwa na kigugumizi cha ghafla, niitike mimi kwa niaba yake, hakuna ndoa itafungwa. Ndivyo hivyo ilivyo mbele za Mungu. Bila kumkiri Yesu Kristo, bila kubatizwa wewe binafsi, wewe mwenyewe kuishi maisha matakatifu wewe binafsi, hautaingia mbinguni. Wengine wamedanganywa, sijui ukifa unaweza ukatolewa sadaka na wenzako. Hapana, tunakombolewa, hatukombolewi kwa fedha. Ingekuwa hivyo matajiri wote wangeingia mbinguni. Sadaka yote, hakuna sadaka wala sala inayomkomboa mtu aliyekufa katika dhambi. Wokovu, ukisoma Wakorintho wa pili 6, saa ya wokovu ni sasa, yani ukiwa hai, pambania wewe mwenyewe. Ukipoteza hii nafasi ya kuwa hai, ukipoteza hauna nafasi nyingine. Hauna namna nyingine. Asikudanganye mtu. Wanaotoa pesa kuombea ndugu zao marehemu wanadanganywa, wanaenda mahali pazuri, wanaibiwa pesa zao. Kasome Zaburi ya 49 mstari wake wa 7. Mungu si muongo, Yesu si mjinga. Angalijua Yesu 2000 na mtoa mtu sehemu ya mateso, iweje aende akafe msalabani? Alisema mwenyewe, fahari, damu za mafahari hazitoshi. Nimekuja, nimeandikwa katika kitabu chako ili nitimize mapenzi yako, yani wokovu wa wanadamu. Kwa asikudanganye mtu, asikufanye mtu mateka kwa elimu yake ya bure. Hatukombolewi kwa fedha wala dhahabu. Ingalikuwa ni hivyo, matajiri waliokufa tungekuwa tunaona siku nyingine wanatembea, wanaenda kwenye biashara zao. Nini? Sasa bwana, nimempa Mungu mahela, amenipa chance, nimekuja kuangalia miradi yangu. Lakini Mungu sio hivyo. Pesa, kila kitu ni cha kwake. Kuna kitu anakihitaji mwanadamu. Anahitaji Mungu mwanadamu amtii. Ndicho anachokitafuta. Anasema.